Basi mpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. He is always a good God. Hallelujah. Yeye ni Mungu mwema tu. Habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia ya kuwa jina la Bwana ni ngome imara. Hallelujah. Jina la Bwana ni ngome imara. So tunaenda kuzungumzia hiyo ya kuwa jina la Bwana ni ngome imara. Amen. Mungu ametupatia ahadi za kutuwezesha, za kututia nguvu. Ametupa ahadi ambazo ni wakati tunapitia mambo magumu. Ametupatia ahadi wakati mwingine tunapitia, wakati unasikia kuogopa, wakati mwingine unapitia hali ambazo zinakufanya unasikia ya kuwa you are hopeless, ama unasikia wewe umetengwa, unauliza nifanye nini? Basi leo kuna suluhisho. Haleluya! Katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 10, kitabu cha Methali 18 mstari wa 10 inasema nini? Hapo ndio main text yetu iko katika kitabu cha Methali, Kiingereza ni Proverbs chapter 18 verse 10. Proverbs 18 verse 10. That is the main text in our message today. Inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, na mwenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, na mwenye haki huikimbilia akawa salama. Kwa hivyo jina la Bwana ni ngome ya wenye haki. Ngome kitambo ilikuwa ni mahali pametengwa ama nyumba, building ambayo ilikuwa imejengwa. Wakati ule kuna vita, basi watu walikuwa wanakimbilia pale ili wapate safetyness, wapate kuingia mahali pale ili wakapate kuwa safe mahali pale, wawe wako katika ulinzi. Na inasemekana yale manyumba yalikuwa ni manyumba marefu, hata yule adui angeingia mahali pale, lakini hangemuona yule mtu ambaye mahali amejificha. Kwa hivyo kuna ahadi ambayo tulipewa ya kuwa jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Wakati huko duniani kuna mambo ambayo utayapitia ambayo ni magumu katika maisha yako, yanakuletea kuogopa. Na tunapoishi duniani ujue kuna maadui, kuna mambo ambayo utayapitia, kuna mambo ambayo utafanyiwa ambayo yatakutia uoga. Kwa hivyo katika kitabu cha Methali 8 mstari wa 10 ni memory verse ambayo ni kifungu kidogo tu, lakini kiko na mambo makali ndani yake. Haleluya! Inatuambia jina la Bwana ni ngome imara, na mwenye haki huikimbilia akawa salama. Wakati ule umepitia hali zilizo ngumu, wakati ule unakuogopa, wakati ule unatafuta tumaini, una amani, unahuzunika. Je, ni wapi ambapo unaweza kukimbilia? Haleluya! Unapoona mtoto mdogo kanaona kitu ambacho ni cha kuogopa, basi na mzazi yuko mahali pale, kanakimbilia mahali pale. Wewe ambaye umeokoka, ambaye unalitaja jina la Bwana, umeokolewa na unaamini ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kuna changamoto ambazo utazipitia duniani. Ukiwa mwanafunzi, kuna mambo ambayo utayapitia. Ukiwa mama, kuna mambo ambayo utayapitia katika familia yako. Ukiwa mzee, kuna mambo ambayo utayapitia katika familia yako. Ukiwa kazini, kuna mambo utayapitia pale kazini. Ukiwa mahali popote, kuna mambo ambayo ya kutisha, mambo ya kukutia hofu ambayo utaweza kuyapitia. Lakini je, kimbilio lako liko wapi? Msaada wako uko wapi? Ni wapi ambapo unaweza kukimbilia ukaweza kuwa hauogopi? Unajua mahali pale, nikiwa mahali pale niko katika ulinzi. Basi ndio Biblia inatuambia ya kwamba jina la Bwana Na akawa nini? Akawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapopitia changamoto za dunia wanaona mambo ni mazito pale nyumbani, wanaona hata kuna kuelewana pale nyumbani, yani kuna fire even in the house, kuna moto umewaka hata kazini. Wanatafuta njia za kujitoa katika hali zile, wanategemea mambo mengine ya kuwatoa katika hali kama zile, lakini hiyo msaada wa wengine wanakimbilia wanadamu, lakini mwanadamu msaada wake hauwezi kukusaidia. Haleluya! Msaada wa mwanadamu hauwezi kukusaidia. Kuna jina la Yesu Kristo ambao ni ngome imara. Utakapokimbilia Mungu, utakapokimbilia tumaini lako liko kwa Mungu, basi utaweza kuokoka. Wengine hawawezi, wanapitia mambo mazito. Ukisoma katika wengine wanakimbilia mambo ambayo hayafai. Wengine wanakimbilia hata mtu unamwona analewa, anasema asubuhi ya leo naenda kulewa, ni kwa sababu anataka atoe stress, anataka atoe mambo magumu ambayo anapitia katika maisha yake. Haleluya! Lakini yale mambo hayawezi kumsaidia. Wengine hukimbilia, wanasema leo nitakesha katika mbaa, kwa sababu pengine nikiingia katika ile nyumba hakukaliki, hakuna amani. Wanatafuta amani kwa njia zingine ili wapate kuburudisha moyo wake, ili asikie amani katika moyo wake. Anaenda kulewa, anatumia mambo mengine ili apate furaha katika moyo wake. Haleluya! Ako na kiu, anatafuta ni wapi ninaweza kutoa kiu, ninaweza kutoa mambo magumu ninayoyapitia. Kwa hivyo wengine huwa wanakimbilia kukunywa pombe, wengine wanakimbilia, wanatumaini mali zao, wengine wanatumaini fedha zao, wengine wanatumaini nguvu zao, wengine wanatumaini mambo mengine. Lakini wewe Mkristo ambaye umeokoka, ni umfanye Bwana kuwa tumaini la maisha yako. Maana wengine wanapokimbilia mahali pale katika kutafuta chupa wa kunywa pombe, kuna madhara yake. Huko hakuna eti furaha. Tusome kitabu cha hicho hicho cha Proverbs chapter 23. Tuone mtu ambaye anafuata mambo mengine wala bila kumtegemea Mungu, yule mtu anakuanga na. Katika Proverbs 23 verses 29 inasema nini? 23:29 inasema, wacha nianze pale 26. Mwanangu, unipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, kwa maana kahaba ni shimo refu na malaya ni rima chemba chemba. Naam, huotea kama mnyang'anyi, huwaongeza wenye hila katika wanadamu. Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye pole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo. Haleluya! Waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, liitiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopondeka. Amen. Wengi hutafuta furaha katika mambo yale, lakini kuna consequences baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo gani pengine unapitia, ni majeraha gani ambayo hayana sababu. Unapitia majeraha gani asubuhi ya leo? Je, umejeruhiwa kiwango cha aina gani? Hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kupiga mayowe, maana kuna wakati mwingine mtu akilewa sijui ni uoga ama ni nini, lakini yule mtu huwa anapiga mayowe. Kumbe ni yale majeraha ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anapiga mayowe. Ni kama anauliza, huu msaada utatoka wapi katika hali ile ninayoisikia? Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Anakumbuka yale mambo anayoyapitia. Amen. Kule kwetu kuna mahali kuna kahawa. Sasa utasikia Kuletea amani. Iko tumaini, na tumaini ni kupitia kumwamini Yesu Kristo ya kuwa anaweza kukutoa katika ile matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, tumtwike yeye yale mashida ambayo tunayapitia. Tumwambie ni kweli Baba, nimekuja, niko na tatizo hili, maana yeye ni baba yako. Kumbuka ya kuwa tulikuwa hatujapatanishwa, lakini kupitia Yesu Kristo sasa sisi tumekuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukishajua ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ukishajua ya kuwa uko na ahadi ya kuwa wewe uko na moyo wa uja, Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unafanyika kiumbe kipya. Wewe si mtumwa tena, wewe umekuwa rafiki, wewe umekuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo uko na ujasiri hata kwa kwenda mbele za Mungu, kwenda katika kumwambia Baba, nimefanya hiki, ninapitia mambo kama haya, nimekuja mbele zako wewe mfalme wa amani, ninaomba Baba, katika hali hii ukanitue huu mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ile ukimwamini Mungu, ukimwamini ya kuwa anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapotumaini mali zako ya kuwa unaona zinaweza kukutoa katika shida, ukitumaini mambo ya dunia hii, ukitumaini wanadamu ya kuwa wanaweza kukuokoa, hawawezi kukuokoa, hawawezi kukutoa katika ile hali. It's only through the word of Jesus Christ, kumwamini Mungu ya kuwa anaweza kukutoa katika ile hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ni hali gani unaoipitia, haijalishi ni mambo gani ambayo unayapitia asubuhi ya leo, haijalishi umehuzunishwa kiwango cha aina gani, wacha jina la Bwana likawe ngome katika maisha yako. Kuna ulinzi ndani ya Kristo, kuna ulinzi ambao uko ndani ya Kristo. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 91 inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake. Amen, atakaa katika uvuli wake. Wacha tusome hiyo Zaburi 91 uone mtu yule ambaye anakaa katika mahali pake pasiri. Kuna ulinzi ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Biblia inasema katika Zaburi 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hivyo nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Na kama unamtumaini, tatu anasema, maana yeye atakuokoa na mitego ya wawindaji. Kuna mitego ya wawindaji. Unapoitwa Mkristo, ujue katika dunia hii kuna wawindaji. Juzi tu katika first service last Sunday tulionyeshwa ya kuwa, tuliambiwa ya kuwa vita viko na shetani yuko anaguruma kama simba akimtafuta mtu amumeze. Kwa hivyo kuna mambo ambayo utayapitia ukiwa umeokoka. Kuna mambo ambayo utayapitia. Kuna mitego ambayo iko barabarani, kuna mitego katika anga, kuna mitego iko kila mahali, lakini ni nani anaweza kukuokoa? Biblia inasema yeye mwenyewe, huyo Mungu ambaye umemchagua au uvuli katika maisha yako, yeye atakuokoa na hiyo mitego ya wawindaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitego duniani, kuna wawindaji wanaokuwinda, watu ambao hawalali, wanatumika na pepo kukuwinda katika maisha yako.
Unaweza kuona mtu amesoma kama pale town. Siku moja nikamwona mtu na ni mwanawazimu. Yule mtu amesoma mpaka university, alikuwa ni mwalimu wa principal, but ni mwanawazimu. How comes? Sio ni mambo tu aliwindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama aliwindwa katika akaangushwa chini, mapepo yako, Bwana Yesu asifiwe, maroho yako ambayo hayalali yakitafuta vile utaanguka. Maana kazi ya shetani ni kuiba na kufanya nini?
Kuchinja na kuharibu.
Kuchinja na kuharibu. Aone tu familia yako imeanguka, aone maisha yako tu yameanguka, aone huduma yako imeanguka. Hiyo ndio furaha yake. Lakini ukifanya Yesu Kristo kuwa ngome ya maisha yako, ataweza kukutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ya kuwa atakulinda hata katika tauni iharibuyo. Kuna magonjwa, kuna tauni ambazo zinaharibu, kuna magonjwa ambayo yanaharibu. Lakini huyo kama Bwana ni uvuli wa maisha yako, umemfanya kuwa tegemeo katika maisha yako, pia hiyo tauni, magonjwa hatari, ataweza kukulinda katika hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hali nyingine anasema kwa manyoya yake yeye atakufunika, na chini ya bawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini ujue sasa ile ni ngao imara. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Utaogopa hofu ya usiku. Unapolala unalala tu kama mtoto mdogo. Haleluya. Unashtukia asubuhi tu umeamka, kwa sababu umemfanya Bwana kuwa ngome ya maisha yako. Kwa hivyo utaogopa wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibu adhuhuri. Kuna uwele ambao unaharibu pia adhuhuri. Kwa hivyo hizo vitu zote yeye ataweza kukulinda. Inasema 7, ijapo watu elfu wataanguka. Ijapo watu elfu waangukapo ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hawatakukaribia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine huwa ninaangalia, kuna kipindi kinaitwa WW Wrestling. Sometimes I do watch. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona jamaa lizito limekuja limeangukiwa na watu wengi. Amen. Lakini baadaye linapofanya hivi, wale watu wote wanafanya nini? Wanaanguka. Haleluya. Imagine how powerful it is. Kama watu wanaweza kukuangukia, watu wakakukalia vikao, watu wakakusanyika ni kwa ajili ya wewe. Amen. Wakupangia mabaya na wewe hata hujui, wakakaa vikao wakupangia mabaya. Amen. Wako watu wanaweza kukaa vikao wakupangia mambo mabaya, lakini wewe kama umeokoka na Yesu Kristo ni ngome katika maisha yako, yeye ni kimbilio katika maisha yako, hata wakakaa hizo vikao, Biblia inasema wataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wataanguka. Hiyo 7, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hawatakukaribia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakukaribia wewe. Mtumishi mmoja katika Biblia alikuwa amezungukwa na maadui, wameshika vitu vikali vikali, hizi silaha kali kali. Na yule mtumishi kwa sababu alikuwa ndani ya nyumba, ni nabii, alikuwa ndani ya nyumba na alikuwa na mtumishi, a servant. Alipotoka akaona amezingirwa na maadui. Aliporudi akamwambia, ole wetu, maana tumezungukwa na maadui. Lakini nabii akamwambia, akaomba akamwambia, e Mungu, mfungue huyu aone. Alipofunguliwa macho akaona jeshi kubwa la mbinguni limemzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majeshi Mungu anaachilia katika maisha yako, katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza kuzungukwa na watu tu physically, unawaona hivi watu wanatisha katika maisha.
Maisha yako. Lakini kumbe ndani, in the spiritual world, Mungu amekuwekea ulinzi. Ulinzi hata unaweza kupita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupita katikati yao, maana kuna ulinzi ambao Mungu ameweka ndani yako. Ni kwa sababu Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umemfanya Bwana kuwa uvuli katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Inasema hata wakianguka ubavuni pako 10,000, basi hawatakukaribia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye anamtumaini Yesu Kristo. Huyo ni mtu ambaye amefanya Yesu Kristo kuwa ngome katika maisha yake. Huyo ni mtu ambaye anamwamini Mungu ya kuwa anaweza kufanya. Yeye anamtegemea Mungu, ategemei akili zake, ategemei pesa zake, ategemei mali zake. Anajua furaha yake inapatikana kwa Yesu Kristo. Huyo ni mtu ambaye Bwana ataweza kusimama naye hata wakati wa shida, hata liitia jina la Bwana na jina la Bwana litaweza kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimfanya Bwana kuwa ngome katika maisha yako, ukimfanya Bwana kuwa kimbilio katika maisha yako, hautatishiki. Bwana Yesu asifiwe. You will not fear. Hautatishika. Amen. Hautatishika. Hata ukiambiwa maneno ya kukutisha hutaogopa, maana unajua aliye ndani yako ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako, anayeishi na wewe, ataweza kukupigania. Jina la Bwana liinuliwe sana. Biblia inasema katika 8, ila kwa macho yako tu utayatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Amen. Utayatazama tu, hata wewe usiongee, you will just look at them, utawaangalia tu, hata usiongeange. Hata ukiona mambo yana unasema ni yale mambo walinifanyia ndio wako hivyo. Hapana, usiongeange, just angalia tu, utaonanga malipo ya wasio haki. Amen. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, nimekufanya wewe uliye juu kuwa makao yangu. Kwa hivyo kama umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako na kumfanya huyo yeye aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Sema amen. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Amen. Tauni haitakaribia katika hema yako, maana umemfanya yeye aliye juu kuwa kimbilio katika maisha yako. Magonjwa hatari, tauni iharibuyo haitakaribia katika hema yako. Hema yako ni mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo mabaya hayatakupata. Kwa kuwa huyo Bwana anasema, sikia hiyo ahadi nyingine, anasema ataagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Haleluya! Ataagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Jana tukiwa tuko hapa tunasoma kitabu cha Danieli, tukaona watu watatu ambao walitupwa katika tanuru ya moto, Shadraka na Meshaki na Abednego. Na wale ambao waliwatupa mahali pale walikufa kwa sababu ule moto ulikuwa ni mkali sana. Amen. Na kwa sababu hawa watu walikataa kuinamia sanamu ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa ameitengeneza, Unakiogopa? Ni nini ambayo uko na hofu nayo asubuhi ya leo? Kama huyo Mungu ambaye unamtumikia anaweza kukutoa katika hali ile, anaweza kukutoa katika shida ile, ujue ya kuwa huyo Mungu unayemtumikia, huyo Mungu ambaye umemfanya kuwa kimbilio katika maisha yako, huyo Mungu ndiye anaweza kukutoa katika hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hofu ni ya nini? Shaka ni ya nini? Haleluya! Hofu ni ya nini? Kama Mungu wako unayemtumikia unaamini ya kuwa anaweza kukutoa katika hali ile, maana walitolewa, hata inasemekana, Biblia inasema hapakunuka hata moshi, nguo zao hazikunuka hata moshi. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hali ile, Nebukadneza akasema kuanzia leo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego yeye ndiye atakayetumikiwa. Haleluya! Huyo Mungu hajabadilika. Yoyote yule anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata wa leo Mungu anaweza kuingilia katika matatizo ambayo unayapitia, shida ambazo unazipitia. Ni nini ambacho ni ngumu kwake? Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo haina haja ya kushinda kama unakasirika, unafedheheka, uko na shaka. Haijalishi ni hali. Ujuaje ukiwa duniani lazima utapitia majaribu, lazima utapitia matatizo. Haleluya. Lazima utapitia, utaudhiwa katika ulimwengu huu. Haleluya. Amen. Lakini usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliye ndani yako ni mkubwa, aliyesimama na Shadraka na Meshaki na Abednego. Huyo Mungu kama huyo ndiye unayemwamini, hakuna jambo lililo ngumu kwake. Haleluya. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake. Kama anaweza kutoa watu katika tanuru ya moto, tena inasemekana ule moto uliwekwa mara 7, ulikuwa ni moto mkali. Huyo Mungu hajabadilika. Huyo Mungu ambaye alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na akapasua bahari ikatoka nchi kavu na watu wakatembea katika nchi kavu katikati ya bahari. Huyo Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu hajabadilika, lakini inategemea na huyo Mungu unamtumaini kiwango gani? Amen. Huyo Mungu unamtumaini ya kuwa anaweza kufanya mambo katika maisha yako. Unamtumaini namna gani? Pengine uko na hofu, unamislidiwa na situation yenye unapitia. Amen. Ile situation unayoipitia inakufanya unaanza kuogopa. Hujamuweka Mungu ya kuwa anaweza kumtoa katika hali hii. Amen. Huyo Mungu aliyelisha Elijah mkate na nyama. Amen. Akamuongoza siku 40 katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Akimtayarisha kwenda kukutana na mwanamke mjane ambaye alikuwa hana chakula, amebakisha konzi tu akule na mwanao akufe. Huyo Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Let your situation not mislead you. Haijalishi ni situation gani ambayo unaipitia, mwamini Mungu ya kuwa anaweza. Kuna jina ambayo ni ngome imara, mwenye haki akiikimbilia hiyo jina atakuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Atakuwa salama. Kwa hivyo usikimbilie mambo ambayo hayana faida. Mambo ya dunia hii yanapita, mali zitapita na haziwezi kukusaidia. Amen. Fedha haziwezi kukusaidia, lakini jina la Bwana, ukiliitia jina la Bwana litaweza kukuokoa. Utaweza kukaa salama katika maisha yako. Zingine tunajichanganya, unataka upate hapo kwa hapo, situation zako zinakumislead, unatoka kwa Mungu, unaanza kutafuta shortcut, ni vile ninaweza kutoka katika hali hii. Amen. Unaanza kutafuta shortcut, ni vile ninaweza kutoka katika hali hii, ndio unaenda unainamia miungu. Shadraka na Meshaki na Abednego hawakuwa waoga, maana wangekuwa waoga, haleluya, wangekuwa waoga wangeinamia ile sanamu, lakini hawakuogopa, maana walijua Mungu aliye ndani yao ni mkubwa, anaweza kufanya mambo Wakamuita, wakaita miungu, wakaita Mungu wao, wakajikatakata. Haleluya! Kutoka asubuhi mpaka jioni. Biblia inasema wale watu waliita Mungu wao kutoka asubuhi mpaka adhuhuri. Wanamuita, wanazunguka hapo, wanaimba nyimbo zao, wanazunguka wanaimba, wanazunguka wanaimba, huyu Mungu kwani hashuki? Haleluya! Lakini hakuna kitu ilifanyika. Yeye Elija yuko pale anawaangalia, anawaambia muiteni sana, ongeza sauti, muite sana, muite sana. Lakini huyo Mungu wao alikuwa haongei. Lakini wakati wa Elija ulipofika, akasema na ijulikane wewe huku Mungu. Haleluya! Na ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Huyu Mungu hajabadilika. Huyu Mungu aliyeitwa na Elija, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza ile sadaka. Hajabadilika hata walio yuko mahali hapa. Kwa hivyo hatuombi Mungu ashuke. Amen. Yeye yuko ndani yako, anaishi na wewe, anatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine ni sisi tunajitenganisha na ule upendo wa Mungu tunapoenenda kwa akili zetu. Biblia inasema usisitegemee akili zako. Tunajitenganisha na ule upendo wa Mungu tunapoenda kwa akili zetu. Tunasahau tuko na yeye, anaishi na sisi. Tunaanza kumwonyesha mgongo badala tumwangalie uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimfanya Bwana kuwa tumaini katika maisha yako, ukimfanya kuwa ngome katika maisha yako, atakuokoa na mitego yote ya wawindaji, atakuokoa katika tauni iharibuyo, atakuokoa katika mashida, atakuokoa hata katika hofu. Amen. Atakuokoa katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haina haja ya kukasirika. Wakati unapoudhiwa usikasirike. Wakati unapoudhiwa waache tu na uwaombee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The God is here. Na yuko pamoja na sisi na anaishi na sisi. Amen. Yeye yuko pamoja nasi. Alisema hata tuacha kamwe hadi ukamilifu wa dahari, na hata tuacha kamwe, yuaishi pamoja na sisi, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitasoma kitabu cha Zaburi 124 mstari wa 8. Zaburi 124 24, msaada wetu katika jina la Bwana. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 124, msaada wetu. Wacha nianze pale juu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha. Mto ungelipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Haleluya! Biblia inasema na ahimidiwe huyo Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Kaniko kasuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mitego ambayo huwa iko mitego, unaweza kutegewa mitego kama hapo hapo kandege. Amen. Na mitego ingine ni mitego ya adui, mpaka uwe na hekima na ufahamu wa kujua huu ni mtego ama si mtego. Kama mwanaume unaweza kutegwa na mwanamke anataka azini na wewe. Kama mwanamke unaweza kutegwa na mwanaume anataka alale na wewe na bado wewe umeolewa ama umeoa. Amen. Huu ni mtego. Unawekewa mtego tu pale, na utakaponaswa na ule mtego kuna consequences zake. Maana ule mtego tulikuwa tunafanya hivi, kakishapigwa kale kadege katakufa na katachinjwa. Kwa hivyo pia ule mtego unaweza kutegewa wewe ukiwa msichana, unaweza tegewa mitego na vijana ukafanya kuzini pia. Amen. Unaweza tegewa mitego hata ya kufanya madhambi tu, madhambi yoyote, mitego ya mawazo mabaya, mitego ya hasira. Hiyo ni mitego ya kukutoa katika uhuru wako. Maana ule mtego uliponasa kale kandege kametoka katika uhuru, kamekutoa katika ile, ametoka katika ile family, na mwisho wake ni kuchinjwa. Na kazi ya shetani ni hiyo, kuchinja na kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukishaingia katika ule mtego, unaweza kuanguka, unaweza kufa. Haleluya, amen. Kwa hivyo ujue kuna mitego, lakini Biblia inasema nini? Na ahimidiwe huyo Mungu asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya, nasi tumeokoka. Mtego umefanya nini? Umevunjika, nasi tumeokoka. Ni Mungu tu anaweza kukuokoa katika ile mitego. Majaribu yako si eti ya yako. Amen. Lakini ni Mungu tu anaweza kukutoa katika ile mitego. Amen. Nafsi yetu imeokoka kama ndege. Nani inasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sisi hatuongei mabwana, maana kuna mabwana wengi, si ndio? Lakini sisi hapa tunazungumzia yule Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye ni Mungu wa watu wote. Huyo ndiye Mungu tunayeongelea mambo yake. Huyo Mungu ukimfanya kuwa kimbilio katika maisha yako, basi ataweza kukuokoa katika ile mitego. Amen. Ataweza kukulinda. Lakini zingine tunaangukia katika ile mitego na tunampa nafasi shetani. Ndio sababu ukiingia pale utapepetwa. Unaweza angukia mitego, mitego iko. So, kimbilio lako liko wapi? Unapoangukia katika matatizo, unapoangukia katika shida, je, ngome yako ni nani? Ni wapi ambapo unaweza kukimbilia? Mwanadamu unaweza kukimbilia kwake, ukakimbilia kwake, lakini msaada wa mwanadamu hautakusaidia. Amen. Pesa zako si eti zitaweza kukusaidia katika wakati wa shida. Ni only the word of God and through Jesus Christ. Ufanye Bwana kuwa kimbilio katika maisha yako. Niwache nimalizie na hiyo Zaburi 125, ninamalizia na hapo. Inasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Zayuni ambao hautingiziki bali unakaa milele. Hebu sikiza hapo chini inasema nini mbili. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Haleluya. Kama vile milima, kule kwetu kuna milima. Kwanza unaposimama pale kwetu nyumbani hivi, utaona milima inazunguka huko. Kuna milima na iko na majina tofauti tofauti. Haleluya. Hiyo milima, Biblia inasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo Bwana ndivyo anavyozunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anazunguka wale watu ambao wanamtumaini, wamemfanya kuwa kimbilio. Na wewe kama kweli haukimbilii jina la Mungu aliyekuumba, wewe unakimbilia wapi? Maana kuna mahali ambapo Huko. Swali ni, kimbilio lako liko wapi? Kimbilio lako liko wapi? Wakati unaangukia katika matatizo fulani fulani, wakati unaangukia katika mashida fulani fulani, ni wapi ambao unaburudika roho yako? Ukiingia pale mahali unasikia roho yako imeburudika. Amen. Ni katika kumwamini Yesu Kristo ya kuwa anaweza kukutoa katika hali hiyo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ujue ya kuwa mtu yoyote ambaye anakimbilia jina la Bwana, hapo kuna ulinzi wa kutosha. Jina la Bwana.